Ya kama unavyoona pia kesho ni Jungle Fight, Shaban Ndaro atapiga mechi yake kali pia dhidi ya Saleh Omar. Niko na Shaban Ndaro lakini pia niko na mwalimu wake Shaban Ndaro. Jana tuliongea zaidi, lakini kuelekea leo tumebakisha siku moja, maandalizi yakoje?
Maandalizi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumejiandaa vizuri. Tunasubiria siku ifike tu.
Umetoka kupima uzito, imekaaje kule? Pia vipimo vinaenda sawa au kuna tofauti kidogo?
Vipimo tumepima vizuri, afya yangu iko njema, kilo zimekaa vizuri na mpinzani wangu kilo zake ziko vizuri na afya. Kwa hiyo tunasubiria tu siku ifike tucheze fight.
Au vipi?
Ndio.
Kwa hiyo watu watarajie ushindi zaidi na zaidi, sio?
Kikubwa hapa watu watarajie ushindi na mimi sitawaangusha watu wangu wa Arusha.
Waalike basi waje kwenye pambano kesho.
Na mimi kualika niwatakie siku ya tarehe 25 kwenye ukumbi wa Mount Meru Hotel kuanzia majira saa 12 muwe pale uwanjani.
Au vipi? Wanangu, kama nilivyowaambia, huyu anaitwa Shaban Ndaro, ni bondia wetu ndani ya Arusha, jiji la Arusha, bondia mzuri sana. Tunamkubali, tunamtegemea na wana Arusha wanampa support ya kutosha. Lakini haijaishia hapo, kama nilivyokuambia, niko pia na mwalimu wake, trainer wake. E bana, mambo vipi?
Safi tu.
Majina yako ni nani?
Kwa majina naitwa Coach Mark Nyitika.
Coach Mark
Nyitika.
Nyetika.
Yeah.
Hatari sana. Kijana wako Shaban Ndaro kesho ana pambano dhidi ya Omar Saleh, Saleh Omar.
Ndio. Karibu. Yeah.
Mmefanya maandalizi gani kuhakikisha pia mnazidi kupeperusha bendera ya Town?
Naweza nikasema maandalizi tumeshamaliza.
Ndio.
Tumefanya maandalizi takriban ya siku 60.
Ndio.
Nadhani kwetu zinatosha. Haya ilikuwa ni maandalizi kwa ajili ya pambano. Lakini hapo nyuma tulikuwa tunafanya mazoezi. Kwa hiyo naweza nikasema maandalizi sisi tushamaliza na tunachokisubiria ni hiyo kesho tarehe 25, watu wajumuike Mount Meru kuangalia kile tulichokiandaa kwa hizo siku kadhaa.
Mshikaji atarajia kupiga.
Ni kawaida sisi tunatengeneza series ya kwenda mbele. Ndo tunajaribu kuunganisha episode. Kwa hiyo hiyo ni moja ya kipande ambacho tunakimaliza kesho kutwa, tunasubiria episode nyingine tena kwa ajili ya kumaliza series yetu.
Jana Shaban Ndaro aliniambia Dangote alisumbua sana Arusha. Sasa kesho ni Dangote alishaziko. Kesho ni zamu ya kumzika Saleh.
Yeah, tumeondoka kwenye kipindi cha hofu ambacho kilikuwa kimeibuka kidogo kwa sababu ya vijana ambao ndo nadhani wamepuvuka, lakini tunakwenda sasa kwenye kipindi cha furaha. Hiyo sasa la Dangote tumeshamaliza, sasa tuko kwenye Swalehe Mkalekwa. Na lenyewe kesho tunaweza tukalimaliza vizuri tu, na Watanzania niwahakikishie kwamba mashabiki wa ngumi Masumbu ya Arusha, wale ambao ni wapenzi wa Shaban Ndaro, kesho wahudhurie kwa wingi sana, kwa sababu ni kawaida yetu kufanya hivi tukiwa ndani, tukiwa nje. Kama tunaweza tukafanya nje, vipi tunapokuwa nyumbani ambapo ni home ground, mashabiki wapo na nini, ile morali tulipo nayo tutafanya vizuri. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi wowote.
Pambano linafanyikia kwenye ukumbi gani kwa mtu ambaye pia pafahamu?
Nadhani Mount Meru ni hoteli ambayo ipo barabarani kabisa na kila mmoja anaweza kuwa anaifahamu, hata watoto wadogo wanajua. Kama anakwenda njia ya Moshi, mkono wa kulia kishavuka hapo Sanawari, mkono wa kulia ataiona Mount Meru, na kama anatoka Moshi ni mitaa hiyo. Kwa hiyo ni moja ya sehemu ambayo ni salama kwa kila mmoja, awe na usafiri asiwe na usafiri, ni sehemu salama na rahisi kufikika. Kwa hiyo nadhani na kiingilio pia kimekuwa ni kiingilio rafiki sana, kwa sababu nimeona wameweka kwenye 10,000, 30,000 na VIP ni 50,000. Kwa hiyo nadhani naweza nikasema kwamba sio tu kufika pale, hata kiingilio chenyewe ni kiingilio ambacho ni rafiki kwa kila mmoja wapo.
Kiingilio chenyewe wanakuambia ni rafiki. Kwa hiyo kama ni mkazi wa Arusha, uko maeneo jirani na Arusha, siku ya kesho tarehe 25 hakikisha unafika Mount Meru Hotel mapema saa 12, saa 1 patakuwa pameshaanza kunuka. Hii ni timu Shaban Ndaro, huyu ni mwalimu wake, lakini pia mshikaji huyu hapa. Hii ni Kiswahili TV, jina langu mimi naitwa Deco B. Kwa habari zingine kibao zilizo ndani ya Arusha, nje ya Arusha, hakikisha unazidi kukaa nasi. Karibu sana.